As such, let me express my gratitude to your co-organizer, the World Bank Group, African Development the Rockefeller Foundation, Sustainable Energy for All, the Energy Global Alliance for People and Planet.
Vile vile Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa kinara katika kuongeza ufumbuzi kwa ajili ya nishati safi ya kupikia. Nishati hii ya kupikia lazima iwe ni sehemu ya mazungumzo yetu. Hiyo huo mpango ni sehemu ya mkakati wa Tanzania, ni mojawapo ya ahadi ambazo tutazitoa hapa, na tunahitaji washirika wengi ili tuweze kuharakisha matumizi ya nishati safi.
We salute you all for your valuable support and collaboration that made this summit a reality. We also welcome all of you to Dar es Salaam and at this important event.
Ni matumaini yangu na imani yangu kwamba mkutano wa leo utakuwa ni kichocheo katika kuyafikia malengo hayo, na huu ni wakati wa kutumia fursa zote za nishati katika bara letu na kuondoa upungufu wa nishati.
Your presence and perspective and expertise are what will make this summit a success. I look forward to having enriching discussions with you as we work together to shape African energy future.
Tutumie mkutano huu kuja na mikakati ambayo italenga kutekeleza malengo yetu ya nishati ili na pia kuimarisha ushirika tunaohitaji kama bara.
There is no doubt that this summit will be a key milestone to a quest to achieve universal access to electricity. Ladies and gentlemen, in our capacities as ministers responsible for energy, heads of international financial institutions, experts and civil society,
Siku za zamani zimepita ambapo umeme ulionekana kwamba ni bidhaa ya ziada, lakini sasa ni bidhaa ya msingi. Sasa baada ya mazungumzo haya, nawakaribisheni nyote na nawatakia majadiliano yenye manufaa na nawashukuruni wote kwa kunisikiliza. Asanteni sana.